Utabiri wa nyota yako leo Jumatano tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Mambo muhimu ya kuzingatia katika siku hii ya leo. Nyota ya punda ni nyota ya watu ambao wamezaliwa kati ya Machi 21 na Aprili 19. Katika mapenzi leo, unaweza kukutana na mtu mpya au kuimarisha uhusiano uliopo. Kuwa wazi kwa mazungumzo ya kina. Katika kazi na biashara, fursa mpya za kazi zinaweza kujitokeza. Fikiria kwa makini kabla kufanya maamuzi. Magonjwa kujiepusha nayo. Epuka msongo wa mawazo, punguza kazi nyingi na pata muda wa kupumzika. Rangi ya bahati ni nyekundu. Namba ya bahati ni nambari 9. Mshirika bora wa nyota ni mshale. Saa nzuri siku ya leo ni saa 4 asubuhi hadi saa 6 mchana. Mafusho bora ni sandalwood. Sayari zinazoathiri leo ni Mars. Tukiangazia nyota ya ng'ombe ni nyota ya watu ambao wamezaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Katika mapenzi, uhusiano wako unahitaji uvumilivu na kuelewa hisia za mwenza wako. Kazi na biashara, mambo ya kifedha yanahitaji umakini zaidi leo. Epuka matumizi yasiyo ya lazima. Magonjwa ya kujiepusha nayo, matatizo ya koo yanaweza kujitokeza, kunywa maji mengi. Rangi ya bahati ni kijani kibichi. Nambari ya bahati ni nambari 6. Mshirika bora wa nyota ni ndoo. Saa nzuri siku ya leo ni saa 10 jioni hadi saa 12 jioni. Mafusho ya bahati ni lavenda. Sayari zinazoathiri leo ni Venus. Nyota ya mapacha ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 20 mpaka Juni 20. Katika mapenzi leo, unaweza kuhisi mvuto wa kipekee kwa mtu unayemfahamu. Kuwa mwangalifu na hisia zako. Kazi na biashara, fursa za kujifunza kitu kipya kazini zinaweza kujitokeza. Chukua hatua kujiongezea ujuzi. Magonjwa ya kujiepusha nayo. Epuka shughuli zinazoweza kusababisha majeraha madogo. Rangi ya bahati ni njano. Nambari ya bahati ni 5. Mshirika bora wa nyota ni mizani. Saa nzuri siku ya leo ni saa 8 mchana hadi saa 10 jioni. Mafusho ya bahati ni chamomile. Sayari zinazoathiri ni Mercury. Nyota ya Kaa ni nyota ya watu ambao wamezaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Katika mapenzi leo, huu ni wakati mzuri wa kuimarisha uhusiano na familia na wapendwa wako. Tumia muda nao leo. Kazi na biashara, mabadiliko kazini yanaweza kutokea. Kuwa tayari kuyakubali na kujifunza kutoka kwao. Magonjwa ya kujiepusha nayo. Matatizo ya tumbo yanaweza kujitokeza, zingatia lishe bora. Rangi ya bahati ni fedha. Nambari ya bahati ni 2. Mshirika bora wa nyota ni samaki. Saa nzuri siku ya leo ni saa 6 mchana hadi saa 8 mchana. Mafusho ya bahati ni rosemary. Sayari zinazoathiri ni Moon. Nyota ya Simba ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Katika mapenzi leo, unavutia zaidi kwa watu wanaokuzunguka. Tumia nafasi hii kuimarisha uhusiano wako wa karibu. Kazi na biashara, utapata nafasi ya kuonyesha ujuzi wako wa uongozi. Chukua hatua kwa kujiamini. Magonjwa ya kujiepusha nayo, shinikizo la damu linaweza kuwa tatizo. Zingatia lishe yenye chumvi kidogo. Rangi ya bahati ni dhahabu. Nambari ya bahati ni 1. Mshirika bora wa nyota mshale. Saa nzuri siku ya leo ni saa 12 jioni hadi saa 2 usiku. Mafusho bora ya bahati ni frankincense. Sayari zinazoathiri ni jua. Nyota ya mashuke ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 23 hadi Septemba 22. Katika mapenzi, hii ni siku nzuri ya kufanya maamuzi kuhusu mahusiano ya muda mrefu. Katika kazi na biashara, ushirikiano wa kikazi utaleta matokeo mazuri. Zingatia maelezo madogo. Magonjwa kujiepusha nayo. Jihadhari na matatizo ya utumbo, zingatia chakula safi. Rangi ya bahati ni beige. Nambari ya bahati ni 5. Mshirika bora wa nyota ni ng'ombe. Saa nzuri siku ya leo ni saa 8 mchana hadi saa 10 jioni. Mafusho bora ya bahati ni rosemary. Sayari zinazoathiri ni Mercury.
Nyota ya Mizani ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Katika mapenzi leo, usawa katika mahusiano yako utakuwa muhimu leo. Zingatia kuheshimu hisia za wengine. Katika kazi na biashara, leo utajikuta ukiwa mbunifu zaidi. Tumia mawazo hayo kwa miradi ya baadaye. Magonjwa ya kujiepusha nayo. Jihadhari na matatizo ya ngozi, tumia bidhaa za asili. Rangi ya bahati ni bluu ya mawingu, nambari ya bahati ni 4, mshirika bora wa nyota ni Mapacha. Saa nzuri siku ya leo ni saa 8 mchana hadi saa 10 jioni. Mafusho ya bahati ni Jasmine, sayari zinazoathiri ni Venus. Nyota ya Nge ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Katika mapenzi leo, unaweza kugundua kitu kipya kuhusu mwenza wako. Jaribu kuwa mwenye kuelewa zaidi. Katika kazi na biashara, fanya maamuzi makini kuhusu fedha leo. Epuka uwekezaji wa haraka. Magonjwa kujiepusha nayo, shida ndogondogo za homa zinaweza kujitokeza, jihadhari na baridi. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 9, mshirika bora wa nyota ni Samaki. Saa nzuri siku ya leo ni saa 6 mchana hadi saa 8 mchana. Mafusho ya bahati ni Pachul, sayari zinazoathiri ni Pluto. Nyota ya Mshale ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Katika mapenzi leo, mawasiliano mazuri leo yatakuletea amani na uelewa zaidi kwenye mahusiano yako. Katika kazi na biashara, leo unachangamka zaidi unaposhirikiana na timu yako. Kumbuka kuwa wazi kwa maoni mapya. Magonjwa ya kujiepusha nayo. Jihadhari na majeraha madogo wakati wa michezo au mazoezi. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 3. Mshirika bora wa nyota ni Mapacha. Saa nzuri siku ya leo ni saa 8 mchana hadi saa 10 jioni. Mafusho ya bahati ni Seji. Sayari zinazoathiri ni Jupiter. Nyota ya Ndoo ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Katika mapenzi leo, uhusiano wa kirafiki unaweza kubadilika na kuwa wa kimapenzi. Zingatia hatua zako. Katika kazi na biashara, unafanikiwa zaidi unapojihusisha na kazi za kibunifu. Ushirikiano utaleta mafanikio. Magonjwa ya kujiepusha nayo, jihadhari na matatizo ya mguu. Punguza matumizi ya viatu vya kisigino kirefu. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari. Nambari ya bahati ni 7. Mshirika bora wa nyota ni Mizani. Saa nzuri siku ya leo ni saa 10 jioni hadi saa 12 jioni. Mafusho ya bahati ni Milhi. Sayari zinazoathiri ni Uranus. Nyota ya Samaki ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Katika mapenzi, leo ni siku nzuri ya kufungua moyo wako kwa mwenza wako. Hii itaimarisha uhusiano wenu. Katika kazi na biashara, masuala ya kifedha yanahitaji umakini wa hali ya juu leo. Epuka maamuzi ya haraka. Magonjwa ya kujiepusha nayo, jihadhari na matatizo ya macho. Punguza muda wa kutumia vifaa vya kielektroniki. Rangi ya bahati ni fedha, nambari ya bahati ni 8, mshirika bora wa nyota ni Kaa. Saa nzuri siku ya leo ni saa 6 mchana hadi saa 8 mchana. Mafusho ya bahati ni Jasmine. Sayari zinazoathiri ni Neptune. Huu ndio utabiri wa nyota siku ya leo Jumatano ya tarehe 22 mwezi wa kwanza 2025.